Amen. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nawapenda. Hongereni na kazi ya Mungu. Hongereni na maombi ya alfajiri. Mungu wa mbinguni awabariki. Amen. Kwa wale ambao hawanifahamu kwa jina naitwa Mchungaji Betheli kutoka kanisa la Songwe kama alivyosema mtumishi wa Mungu. Nilitoka kule juzi siku ya Alhamisi nikaja kwa ajili ya mazishi ya mama yangu ambaye alikuwa amebakia peke yake, ndiye mama nilikuwa sasa namwangalia kama mzazi, lakini imempendeza Mungu pia amekwisha kutwaliwa katika maisha haya na tumekwisha mhifadhi kwenye nyumba ya milele. Nilikuwa nataka nirudi jana, baba akanirudisha. Kwa hiyo nilirudi kwa ajili ya kuja kulisalimia kanisa. Karibu kwa ajili ya chakula cha Bwana. Amen. Tufungue wote Biblia zetu, kitabu kile cha Mwanzo, mlango ule wa 4, tutasoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa 15. Kichwa cha somo ni sadaka. Haleluya. Tumefika wote. Amen. Nitasoma kwa jina la Yesu Kristo, yeye Mungu aliyenipa uhai akaniwezesha tena kusimama mahali hapa, wala sio kwa akili zangu, wala kwa nguvu zangu, wala kwa akili zangu, ni yeye anitiaye nguvu. Amen. Neno la Mungu linasema, ninarudia, kitabu cha Mwanzo mlango wa 4 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 15. Neno la Mungu linasema hivi: Adam akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini. Akasema, nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Akaongeza akazaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akakadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini umeghadhibika? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa walipokuwapo uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofungua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Utakapo ilima ardhi haitakupa mazao yake. Utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu imenikulia kubwa, haichukuliki. Tazama, umenifukuza leo katika uso wa ardhi. Nitasetirika mbali na uso wako, nami nitakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Hata itakuwa kila anionaye ataniua. Bwana akamwambia, kwa sababu Hiyo yoyote atakaye muua Kaini atalipizwa kisasi mara saba. Bwana akamtia Kaini alama, mtu amwonaye asije akampiga. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kidogo niseme hivi, nimepata mshangao. Ujumbe huu nilipopokea tu, askofu akainua simu akanipigia, akaniambia naomba urudi, usiondoke, ahirisha safari yako. Nikajiuliza kuna nini? Ukiitwa na baba yako lazima unajua kwamba kuna jambo, laweza likawa zuri au laweza likawa baya. Lakini kwa sababu nilipojikagua nikajikuta niko sahihi, nilijua kuna jambo zuri analoniitia. Haleluya. Nikaendelea kunyamaza kimya na ujumbe huu ukaendelea kusema ndani yangu. Ujumbe huu wa sadaka sijajua, kwa sababu mimi huwa ninaamini sana kanisa hili wanajua kumtolea Mungu, wanajua maana ya sadaka, wanajua kwamba sadaka ndio inampa maisha hayo alionayo. Sadaka ndio inayofanikisha katika maisha ya mwili na katika maisha ya kiroho. Haleluya. Sasa yawezekana kuna mtu mmoja ambaye bado hajapona kwenye upande wa sadaka. Yamkini ni mimi sijui, yamkini ni wewe sijui, lakini Mungu analo jambo juu ya maisha yako kwa habari ya sadaka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni vijana wawili waliokuwa ni watoto wa Adam. Ni habari ya Kaini na Habili. Neno la Mungu linasema mmoja alikuwa ni mkulima wa ardhi na mwingine alikuwa yeye ni mtu ambaye alikuwa anapenda kuwa mchunga kondoo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hebu nataka nikuonyeshe kitu hapo. Ukitazama sana watumishi wakubwa waliochukuliwa kutumika kwenye nafasi au kwenye kazi ya Mungu, wote ni wachunga kondoo, ni wafugaji wa wanyama mbalimbali na kazi yao ni kufuga. Ukitazama Kaini na ni Habili alikuwa mfuga kondoo, amepata kibali machoni mwa Mungu. Ukija kwa Yusufu, naye alikuwa huko, watumishi wengi wengi. Ngoja nikwambie siri ambayo hujui. Hata mimi nilikuwa nachunga kondoo za babu yangu mzaa mama. Nimefanya kazi hiyo kwa muda mrefu, muda mrefu mrefu. Kumaliza darasa la 7 ndio nikaachana na hiyo kazi. Haleluya. Huwa ninajiuliza kuna nini katikati ya kuchunga wanyama halafu unakuja tena unapewa kazi nyumbani mwa Mungu. Haleluya. Lakini hebu tuangalie hao watu wawili. Ni yupi ambaye alipata kibali kwa Mungu alipokuwa anamtolea Mungu sadaka? Na alitoa sadaka ya aina gani? Huyo ambaye hakupata kibali pia, kwa nini hakupata kibali na alitoa sadaka ya aina gani? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukatoka nyumbani kwako umeandaa sadaka, ukasema sadaka hii ndio nakwenda kutoa. Sasa unatoka ukiwa umeiandaa vipi ile sadaka? Wewe ni mtu unayekwenda, unapokwenda sokoni, zile chenji zinapobaki, yamkini unaziweka juu ya meza, unaziacha pale. Kesho tena ukienda ukirudi, unachukua zile chenji tena unaziweka pale. Kesho kutwa hali kadhalika. Halafu ikifika siku ya Bwana ya kumtolea, maana siku zote hizo tunatafuta, lakini siku ya Jumamosi ni siku ya makusanyo kwa sababu ya kuandaa sadaka nzuri ya kumtolea Mungu. Haleluya. Unafikiri kwamba nitakwenda kanisani kesho na kesho nitakwenda kutoa sadaka. Asubuhi kunapokucha unakwenda pale kuchagua zile chenji zilizobaki, halafu unazileta.
Sijui Kaini alifanyaje? Alitoa sadaka ya aina gani? Kwa nini hakupata kibali machoni pa Mungu kutokana na sadaka aliyokuwa ametoa? Kwa nini? Sadaka zote ni sadaka tu. Ukileta 200 ni sadaka. Ukileta ng'ombe ni sadaka. Zote tunaita sadaka. Lakini sadaka yako uliyoileta ina hadhi gani? Mungu anaitazamaje hiyo sadaka? Mungu anaitazamaje hiyo sadaka yako? Asubuhi kulipokucha, nikatazama mfukoni kama kuna chenji, nikaingiza mfukoni mkono nikatazama, nikaona ndio kuna shilingi 1000. Halafu nikaleta. Huyo ni Kaini. Ninapoleta hiyo sadaka ninatoa. Nimekuwa nikiongea na kanisa la Songwe kwa habari ya sadaka, nikawaambia sikatai kuleta shilingi 200 kama ndiyo iliyopo peke yake, ile sadaka ya mama mjane aliyetoa sadaka. Yesu alipotazama wakati wanatoa, akaona aliyetoa sadaka kubwa na nzuri ni yule mwanamke aliyetoa senti 2. Haleluya. Haina shida, Mungu anaujua moyo wako. Lakini ukatoka nyumbani unakuja kutoa sadaka ya shilingi 500 wakati ndani umeacha shilingi 20,000, umeacha 10,000, umeacha 5,000, umeacha 2,000. Sijui huko kuna watu wanaokanyaga matope ya kukandikia nyumba. Ndivyo navyomfananisha mtu huyu. Anakanyaga hayo matope, anakanyaga hayo matope, anayakanyaga leo, anakanyaga kesho, yatawiva ili achukue akandike ukuta wake wa nyumba, anakuta yale matope hayaivi. Basi utakuwa ni mtu wa kupiga makitaimu namna hii tu, namna hii tu. Au niseme kwa maneno mengine, utabaki hapo unadumaa kila siku. Sina maandiko mengi, lakini ukitazama kitabu cha Yohana wa kwanza mlango ule wa 3 na mstari ule wa 12, utaona ni jinsi gani neno la Mungu linatufundisha hapo. Utakapokuwa unatoa sadaka hafifu au sadaka kilema kama vile ilivyotajwa katika maneno ya Mungu, utakuwa ni mtu ambaye kiroho hutaongezeka. Katika maisha haya ya kawaida ya mwili hutaongezeka. Maisha yako yote yatakuwa ni ya kudumaa, ni maisha ambayo hutamuona Mungu katika maisha yako. Kila wakati wewe utakuwa ni mtu ambaye umechoka kiroho au umechakaa. Mwili hutauona ni mzuri, unapendeza, lakini roho yako ya ndani au yule mtu wa ndani, yeye anakonda kwa sababu ya sadaka zako hafifu unazomtolea Mungu. Unaweza ukaona kwamba leo nimetoa sadaka nzuri, ni kweli, lakini je, umeacha sadaka, umeacha shilingi ngapi kule ndani? Mungu anaziona. Nikawa naongea na mtu mmoja akaniambia, mchungaji, mimi ninashindwa kutoa mafungu yangu ya 10 ipasavyo. Nikamuuliza kwa nini? Akasema, mchungaji wangu akijua sadaka ya fungu la 10 anajua una shilingi ngapi mfukoni. Halafu baada ya kutoa ile sadaka ya fungu la 10 tena umelitoa kamili, lakini kesho asubuhi Jumatatu mchungaji anainua simu ananipigia, sina vocha. Halafu atakwambia pia nahitaji mifuko mitatu ya sementi, maana hapa nataka kujenga. Lakini hakumbuki kwamba nilitoa sadaka ile ili pia imbebe. Nikamwambia sasa unafanyaje? Akaniambia sikiliza mchungaji, nikitoa fungu la 10 hapa, halafu tena nachukua bahasha nyingine, naweza nikapeleka kwa mchungaji mwingine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Sadaka, sadaka, sadaka yako pale unapolelewa kiroho ndipo unapotolea sadaka yako. Yule baba anayelisha huyo kondoo, yule kondoo anapotoa mafuta, yule baba ndiye anatakiwa ale yale mafuta ya yule kondoo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baba huyo akakupigia simu akakwambia nataka mifuko mitatu ya sementi, ni hiari yako kumpa, hiari yako kumnyima. Haleluya. Lakini nikirudi kwenye sadaka ya dhabihu, ni sadaka ya upendo. Sadaka ile ni sadaka ambayo unamtolea Mungu na inafanya kazi nyumbani mwa Mungu. Haleluya. Lakini kama wewe huwa ni mchoyo wa kumtolea Mungu, au wakati mwingine unaona kwamba nikitoa hii sadaka nitaishiwa, nitakwenda kula nini, maisha yangu yatakwendaje, itakuwaje? Hiyo sio kazi yako. Wewe toa sadaka kwanza, umwachie Mungu.